ambako walikuwa wameenguliwa 1025, tuliweza kurudisha takriban 300 400 hivi. Kwa kuna majimbo kati ya 600 hadi kata kati ya 600 hadi 700 ambazo tulikwenda kwenye uchaguzi tukiwa hatuna wagombea kabisa. Na kuna baadhi ya majimbo ya uchaguzi ambayo wagombea wetu walienguliwa kabisa. Jimbo la Misungwi ni mojawapo. Tumeenda kwenye uchaguzi jimbo la Misungwi hakuna mgombea ubunge, hakuna wagombea udiwani katika kata 27 za jimbo la Misungwi. Na kuna jimbo lingine, jimbo gani? Lakini hali ndio ilikuwa hiyo. Hiyo ilikuwa dalili ya kwanza ninavyosema ya mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa aina yake. Tumeenda kwenye kampeni, licha ya yote haya, Watanzania na dunia inafahamu jinsi ambavyo tulifanya kampeni kubwa na ya mafanikio makubwa sana. Mimi pamoja na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Salum Mwalimu tulifanya mikutano ya kampeni mingi kuliko aliyofanya mgombea urais wa CCM, makamu wake pamoja na waziri mkuu combined. Tulifanya mikutano katika kila mkoa wa nchi hii. Mahali pekee ambako hatukuweza kwenda ni kule ambako tulizuiliwa kwenda, simamishwa kufanya kampeni kwa sababu za kijingajinga tu, au mahali ambapo tulizuiliwa kwenda kwa sababu ya kukataliwa kutua au kupigwa mabomu na vitu vya aina hiyo. Hizi wiki mbili za mwisho ambazo tulikuwa tuende, nilikuwa mimi niende mikoa ya kusini, kuna mikutano 8 katika mkoa wa Mtwara na Lindi ambayo hatukuweza kufanya simple kwa sababu tulikataliwa ruhusa ya kutua na ndege yetu. Kwa hiyo haikuwezekana kufanya mikutano katika majimbo. Mahali ambapo hatukufanya mikutano ni kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Lakini kwa ujumla Watanzania ni mashahidi, wa dunia ni mashahidi, kwa sababu uchaguzi huu umefuatiliwa sana. Tumefanya kampeni ambayo haijawahi kutokea. 2015 haifikii hata nusu kwa maoni yangu. Na tulifanya kampeni yenye ufanisi mkubwa sana. Mamilioni ya Watanzania wamekuja kwenye mikutano yetu bila kuhongwa, bila kupelekewa usafiri, bila kupelekewa malori, bila kulazimishwa watoto wa shule kuja au wafanyakazi kulazimishwa waje kwenye watu walikuja kwa mapenzi yao katika kipindi chote cha kampeni. Niongeze tu hapa kwamba mafanikio ya kampeni ni licha ya kwamba tulikuwa na tatizo kubwa la uhaba wa kila maliza miezi miwili bila bango hata moja la mgombea urais, kwa sababu hatukuwa na fedha za kuchapisha mabango ya kupamba nchi nzima. Lakini hata hivyo kampeni yetu ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Msafara wangu binafsi wa mgombea urais ulikuwa na magari 6 tu, magari mawili ya waandishi wa habari na walinzi, magari 6. Hii kwa sana. Lakini Watanzania walitupokea kwa furaha ya ajabu. Watanzania wametukirimu, walitulisha, walitulaza, walitupa mafuta, walitupa vitendea kazi, maji ya kunywa. Tulifanya kampeni kwa upendo wa Watanzania na kwa kuungwa mkono na Watanzania. Sasa waelekea ukingoni mwa kampeni, Dalili zilianza kuonekana za wazi kwamba ule mwanzo mbaya wa kuengua wagombea ungeweza kuendelea kwa vitu vifuatavyo. Sheria yetu ya uchaguzi inatoa haki kwa kila chama kuwa na mawakala katika vituo vya kupigia na kuhesabu kura na majumuisho. Ni haki ya kisheria ya kila chama kinachoshiriki uchaguzi. Sheria hiyo hiyo inasema mawakala lazima wale kiapo cha kutunza siri ili waweze kuruhusiwa kuingia katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura na vituo vya majumuisho. Sheria inasema watoa kiapo hicho ni aidha wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi katika ngazi ya kata. Tatizo lilianzia hapo. Sheria inasema msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi, kwa sababu kuna wasimamizi wa usaidizi ni wasaidizi ni wale walioko kwenye ngazi za kata, na sheria imeweka provision hiyo ili kuhakikisha kwamba zoezi la kuapisha mawakala linafanyika kwa ufanisi na vile vile bila usumbufu. Kwa hiyo kwa wanaoweza kuapa katika ngazi ya kata, sheria inaruhusu. Wanaoweza kuapa katika ngazi ya mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi, vile vile sheria inaruhusu. Kilichotokea katika sehemu nyingi za nchi hii ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi badala ya kuruhusu njia rahisi inayoruhusiwa na sheria kuapisha mawakala katika kata ili kupunguza usumbufu na kupunguza gharama, karibu kila mahali yaliwekwa masharti kwamba mawakala wakale viapo vyao aidha kwa mkurugenzi mwenyewe kituo kimoja, au mahali pengine waliweka vituo viwili au vitatu au vinne. Ukifikiria sasa majimbo ya vijijini, kuna majimbo ambayo umbali kutoka kata kwenda kwa mkurugenzi mara nyingine ni kilomita hata zaidi ya 100. Hiyo peke yake ilisababisha usumbufu mkubwa sana, usumbufu mkubwa ambao haukuwa na sababu yoyote na ulilengwa. Wanafahamu sisi hatuna pesa kama wao, wao wanachota tu, wanajichotea, lakini walijua kabisa kwamba vyama vya upinzani havitaweza hizo gharama za kupeleka mawakala wote kwenda kuapa katika sehemu moja au mbili jimboni. Lakini hata hivyo tulihangaika sana, watu wetu walihangaika sana, lakini ikawezekana kuwaapisha walioweza kuapishwa, lakini hata CCM wenyewe iliwashinda kwa kiasi fulani. Ndio maana ilibidi tume iongeze muda wa kuwaapisha mawakala kwa zoezi ambalo halikuwa na sababu kabisa, ilikuwa ni kuchosha watu tu. Wangeweka utaratibu unaoruhusiwa na sheria wa watu kuapa katika kata zao, lakini hawakujali hiyo, ikasababisha usumbufu mkubwa sana. Sasa hii ilikuwa dalili ya pili kwamba hii malizia ya kampeni na uchaguzi wenyewe utakuwa wa matatizo makubwa. Sasa sambamba na matukio hayo ya mawakala, mnafahamu kama mnafuatilia, wagombea wetu katika majimbo mbalimbali walishambuliwa na mapolisi Tarime, Tarime mjini, Hai, Mwanza na maeneo mengine. Wagombea wetu walikamatwa na mapolisi, vunjiwa vifaa. Kulianza kuwa na matukio yanayoonyesha kwamba tatizo hatupambani na CCM tu, tunapambana na serikali nzima na vyombo vyake, hasa vyombo vyake vya vya ulinzi na usalama. Tulipigwa mabomu. Uchaguzi unategemea uchaguzi watu wawe huru kufanya mikutano, lakini kwenye maeneo mengi yani kulikuwa na vizingiti vya kufanya kampeni ambavyo vilikuwa vya bure kabisa, ambavyo vitegemei katika kipindi cha kampeni, hasa kwa nchi ambayo watu walikuwa wamekatazwa kufanya siasa kwa miaka 5 wakisingiziwa kwamba mtafanya wakati wa uchaguzi. Kwa mgombea mwenza alipigwa mabomu kwenye mikutano miwili, mimi nimepigwa mabomu kwenye mikutano miwili, nimezuiliwa kutua na ndege majimbo kadhaa ya kusini kwa sababu tu Magufuli hakwenda. Magufuli alishindwa kwenda maeneo hayo na mimi ikabidi wanizuie. Kwa kulikuwa na matukio hayo yaliyokuwa yanaonyesha dalili kwamba kuna coordination kubwa ya vyombo vyote vya serikali na tume kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi halina matokeo hasi kwa Magufuli na kwa chama chake. Sasa tumekwenda hivyo mpaka jana. Mtakumbuka kwamba tumezungumza sana habari ya mawakala na role yao katika uchaguzi. Baada ya kuwa wameapishwa, na waliapishwa karibu nchi nzima licha ya usumbufu huo, lakini baada ya kuwa wameapishwa, kilichotokea jana ni kile ambacho tulikisema kinaweza kikatokea, kwa sababu tume imetengeneza mazingira ya kuiba uchaguzi, ya kuvuruga uchaguzi. Kanuni, tume ilitengeneza kanuni kwa makusudi, ilibadilisha kanuni kwa makusudi. Kwa kawaida katika chaguzi zote za miaka ya nyuma, mawakala wanapoapishwa huwa wanapewa nakala ya kiapo chao, na nakala ya kiapo ndio inakuwa utambulisho wao, inakuwa ushahidi kwamba wana haki ya kuingia kwenye kituo kilichotajwa kwenye hati ya kiapo. Mara hii tume ikabadilisha kanuni na kusema kwamba mawakala watatambulishwa katika viapo vyao, katika vituo vyao vya kura na wasimamizi wa uchaguzi. Badala ya kuwapa fomu za utambulisho waende nazo vituoni, kanuni ikasema kwamba huo utambulisho, hivyo vyeti vya nakala za viapo na picha zao zitapelekwa katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura na wasimamizi wa uchaguzi. Matokeo yake yameonekana spectacularly jana asubuhi. Kwenye maelfu ya vituo, kulikuwa na zaidi ya vituo 80,125. Katika maelfu ya vituo, wasimamizi wa uchaguzi hawakupeleka barua za utambulisho wa mawakala wetu, na ni mawakala wetu tu wa Chadema. Kwa katika maelfu ya vituo, mawakala wetu wanakwenda kwenye vituo, wanaambiwa kwamba sorry, barua yako haiko hapo. Kuna maelfu ya vituo vingine wanakwenda wanaambiwa, wanakuta barua inasema jina lake, picha iliyobandikwa ni ya mtu mwingine na imepelekwa na mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi makusudi kabisa. Kwa katika maelfu na maelfu na maelfu ya vituo, watu wetu hawakufanya nini? Hawakuingia katika vituo kwa sababu barua zao za utambulisho, viapo vyao havikupelekwa na wasimamizi wa uchaguzi kwenye vituo husika. Kuna wengine ambao walifanikiwa kupata kwa pressure tu, walifanikiwa kupata vitambulisho vya utambulisho wao, barua hizo za utambulisho. Kuna wakurugenzi ambao walizitoa na ni wengi tu. Walipofika katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura wakiwa na vyeti vyao vya utambulisho, bado walizuiliwa kuingia Kwa hoja kwamba barua ya utambulisho inatakiwa.